Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Leo ni Machi 24, 2024. Karibu sana kwenye Sports Info, taarifa za kisoka. Na hapa nakuletea takwimu kuelekea kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi. Kama bado hauja subscribe, gusa button nyekundu, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Klabu ya soka ya Yanga wanatarajia kushuka dimbani Machi 30, 2024 kumenyana na miamba ya soka nchini Afrika Kusini katika mchezo wa robo fainali ya CAF Champions League ambao utaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 3 usiku. Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns ni mechi ambayo inakutanisha mabingwa kutoka katika nchi zao, yani Tanzania na Afrika Kusini. Moja ya ubora wa Mamelodi Sundowns ni eneo la ulinzi, ambapo katika ligi kuu ya Afrika Kusini yani PSL wamefunga mabao 33 na wamefungwa magoli 5 pekee katika mechi 18, huku akiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja. Wameshinda michezo 14 sawa na asilimia 77.78 na sare 4 ikiwa ni asilimia 22.22, na katika michezo yao mitano ya mwisho ya ligi wameshinda mechi 2 na sare 3. Kwenye CAF Champions League hatua ya makundi, kwenye mechi 6 walizocheza Mamelodi wamefunga mabao 7 na kuruhusu nyavu zao kutikiswa mara moja tu, tena ugenini dhidi ya TP Mazembe Kunguru kutoka pale DRC Congo. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans katika ligi kuu ya NBC wao wamefunga mabao 49, wameruhusu mabao 9 katika mechi zao 20 za ligi kuu ya NBC Premier League ambayo ndio ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga wameshinda mechi 17 sawa sawa na asilimia 85, wamefungwa mechi 2 sawa sawa na asilimia 10 na sare 1 ikiwa ni asilimia 5. Katika michezo mitano ya mwisho ya ligi kuu Yanga wameshinda mechi 4 na kupoteza mchezo mmoja dhidi ya Azam FC. Yanga wamefunga mabao 9 kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League msimu huu na kuruhusu kufungwa mabao 6 katika mechi 6 ambazo wamezicheza. Kwa takwimu hizi unaona wazi kwamba Yanga wana kazi ngumu ya kupenya safu ya ulinzi ya Mamelodi katika michezo ya robo fainali ya CAF Champions League. Kwa upande wa wafungaji, Mamelodi wana mchezaji mmoja hatari raia wa Brazil ambaye anaitwa Lucas Ribeiro Costa mwenye umri wa miaka 25. Kitakwimu Costa ambaye anacheza kama kiungo mshambuliaji au second striker ni namba 10 katika ligi kuu ya Afrika Kusini msimu huu wa mwaka 2023-24. Costa amecheza mechi 13, amefunga mabao 10 na ametoa assist 2, ndiye kinara wa upachikaji wa mabao kunako kwenye ligi kuu ya South Africa yani PSL kwa msimu huu hivi sasa. Kwa Yanga wao wanaye kiungo mshambuliaji Stephane Aziz Ki ambaye ndio kinara wa upachikaji wa mabao kwenye ligi kuu NBC akiwa na mabao 13 na kuasisti mabao 7. Lakini pia kwa upande wa Stephane Aziz Ki, kumbuka naye ni namba 10. Kwa hiyo hapa bwana kwenye rekodi wako sawa, lakini Aziz Ki yeye akiwa na mabao mengi katika mechi 20. Kwenye upande wa CAF Champions League ambapo ni michuano ya ligi ya mabingwa, kwenye hizi takwimu mbili, mwenye mabao mengi zaidi ni Pacome Zouzoua wa Yanga ambaye ana mabao 3 na ameassist bao 1, Mudathir Yahya ambaye ana mabao 2 na ameassist bao 1, Peter Shalulile wa Mamelodi ana mabao 2 na ameassist bao 1. Kwa hiyo hapo Dar es Salaam Young Africans kitakwimu kwenye mfungaji wa mabao kuelekea mechi hiyo, Pacome ndio ambaye anaongoza kutokea Dar es Salaam Young Africans. Kwa upande wa wafungaji wengine wa Yanga na upande wa Mamelodi wote wana bao moja moja kila mchezaji. Yanga ni Stephane Aziz Ki, Joseph Guede Gnadou, Kennedy Musonda na Bakari Nondo Mwamnyeto. Upande wa Mamelodi ni Lucas Ribeiro ambaye ndio mfungaji kwenye ligi kuu Tanzania bara kinara, Teboho Mokoena, Grant Kakena, Thembinkosi Lorch. Hizo ndio kwa upande wa takwimu kuelekea mchezo huo wa Mamelodi na Dar es Salaam Young Africans, Yanga akianzia nyumbani. Lakini huyu mchezaji ambaye nimemtaja hapa Ribeiro ni mchezaji wa kuchungwa sana kwa sababu Mamelodi inafahamika kuwa mwiba wa timu nyingi sana Afrika kutokana na fomu yao nzuri kwa sasa, kuwa na wachezaji wenye uzoefu, wenye uwezo mkubwa na benchi bora la ufundi chini ya kocha Rulani Mokwena, bila kusahau uwekezaji mkubwa ambao wameufanya mabingwa hao wa mashindano mapya ya African Football League. Sasa fahamu, Yanga wanapaswa kujua kwamba Mamelodi wana mchezaji mmoja hatari raia wa Brazil anaitwa Lucas Ribeiro Costa mwenye umri wa miaka 25.
Ndio nyota ya kuchungwa hasa na safu ya ulinzi ya Yanga, ambapo hapa namzungumzia Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto na viungo wa kabaji kama Aucho pamoja na Mudathir Yahya. Kitakwimu, Costa anacheza kama kiungo mshambuliaji au second striker, yani ni namba 10 katika ligi kuu ya Afrika Kusini msimu huu wa mwaka 2023-24. Costa amecheza mechi 13, amefunga mabao 10, ametoa assist 2, ndio kinara wa upachikaji wa mabao kama nilivyokuambia mwanzo kwenye ligi kuu ya South Africa. Ambaye wa pili anamfuata kwenye ligi hiyo ya South Africa ni Khanyisa Eric Mayo mwenye mabao 9, assist akiwa hana. Watatu yake ni Bradley Grobel ambaye ana mabao 8 na hana assist. Kwa upande wa msimu huu 2023-24, Peter Shalulile raia kutokea Namibia hana maajabu sana kwenye ufungaji wa mabao ndani ya kikosi hiko cha Mamelodi Sundowns. Takwimu za Shalulile katika ligi kuu ya Afrika Kusini msimu huu, amecheza mechi 13, amefunga mabao 3, ametoa assist 2 na ameanza katika mechi 11, mechi nyingine 2 amecheza akitokea benchi. Kwa upande wa Yanga, wao wanaye kiungo Stephane Aziz Ki ambaye ndio kinara wa upachikaji wa mabao kwenye NBC Premier League akiwa na mabao 13, assist 7, na inafuatiwa na Faisal Salum ambaye mwenye mabao 13 na assist 5. Kama wachezaji hao watakuwa fiti Machi 30, 2024, basi huenda walinzi wa timu zote mbili wakapitia wakati mgumu sana. Niambie, kutokana na takwimu hizi, Dar es Salaam Young Africans hawajapishana sana na Mamelodi Sundowns. Unategemea utakuwa ni mchezo wa aina gani kwenye dimba la Benjamin Mkapa Machi 30, 2024, pale ambapo saa 3 usiku kipenga cha referee kitapoanza kuashiria dakika 90 zimeanza za CAF Champions League, hatua ya kwenda nusu finali, yani robo finali kuitafuta. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level ya international ambazo zinapatikana Dar es Salaam, Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, lakini pia Big Shangwe pale ndani ya Shell ya Camel Oil na Kibada Kigamboni. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja tu la @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea ubora wa vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma, wateja pia wakipendeza. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.